Tusomee Yohana hiyo 11.
Read for us John chapter 11.
Yohana 11.
John chapter 11,
11 17 wateremka hapo chini.
from verse 17.
Basi Yesu alipofika, alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Basi hata wacha hapo.
Then when Jesus came, he found that he had lain in the grave 4 days already. Now Bethany was nigh unto Jerusalem, about 15 furlongs off. And many of the Jews came to Martha and Mary to comfort them concerning their brother. Then Martha, as soon as she heard that Jesus was coming, went and met him. But Mary sat still in the house. Then said Martha unto Jesus, Lord, if thou hadst been here, my brother had not died.
Haleluya.
Hallelujah.
Phrase hiyo moja tu.
That's a phrase.
Martha akamwambia Bwana Yesu hiyo 21.
Martha told Jesus, that's verse 21, Lord, if you had been here, my brother had not died.
Bwana, kama ungalikuweko hapa, ndugu yetu angelikufa. Kama ungalikuweko hapa, ndugu yetu angekufa.
If you are right here, our brother had not died.
Amechelewa, ameitwa hakuenda.
He was late and called and not came.
Amekuja ni siku ya 4, hata amezikwa, ameoza.
He has come, it's the fourth day, and he has already been buried.
Lakini hayo yote kwa Martha hakukumfanya akosa imani kwa Bwana Yesu.
But all that to Martha didn't make him not have faith in Jesus.
Amen.
Amen.
Hakukufanya achukie, mbona hakuja haraka huyu?
It didn't make her hate.
Ni mwalimu gani huyu asiye na upendo?
Which kind of a master is that who doesn't have love?
Ni mwalimu gani huyu asiye na huruma?
Which kind of a teacher who is not sorrowful?
Bado ana imani.
He still had faith.
Kweli ndugu yetu amekufa, hata tumezika, hata hakuna cha ndugu tena hapa, maana siku ya 4 hii hata ameoza.
Our brother is surely dead, and you've buried him, and there was no brother anymore because it's the fourth day and he's decayed.
Lakini pamoja na hayo anamtambua Yesu ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kuokoa.
But together with all that, he's recognizing that Jesus has the power to save. He has the power to save.
Haleluya.
Hallelujah.
Ungalikuwa hapa ndugu yetu angekufa.
If he was here, our brother had not died.
Mbona wewe ukichelewa shida yako wakosa, wakata tamaa, ukijana, undugu, mzee.
How comes when you are late in your problem, you despair? Brother, sister, elder.
Amen.
Amen.
Umeombewa jema fulani halijaja,
You have been prayed for and nothing has come.
umeolewa ndoa haijakuwa na amani, wakata tamaa tayari, wasema ni mume gani huyu?
You have been married and there's no peace and you are giving up. Which kind of a husband is this?
Haleluya.
Hallelujah.
Kivipi?
How is it so?
Lakini Yesu akuone, ndio amani hakuna, ni msukosuko, lakini bado unasema huyu ni mume wangu.
But let Jesus see you where there's no peace and there are so many shakings, but you say, this is my husband.
Mungu hakutuunganisha bure, huyu ni mke wangu.
God didn't unite us in vain. This is my wife.
Mungu hakutuunganisha bure.
God didn't unite us in vain.
Amani itakuja.
Peace will surely come.
Bwana Yesu, Mungu wa mwanzilishi, hakutuunganisha tupate tabu.
And Jesus, God of our founder, didn't unite us to get problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akuone kweli umechelewa amani, kweli umechelewa mema, kweli umechelewa furaha, lakini bado wamuona ni wa uwezo, ataniokoa.
Let Jesus see you. Truly you're late in getting peace. Truly you don't have goodness. Truly you don't have joy. But you're seeing him having the power. He will save you.
Kule kwa umechelewa hakukufanyi umuone yeye hana uwezo.
Being late, he doesn't make you feel that he has no power.
Atakuja, atatenda jambo kwako.
He'll come and do something in you.
Hiyo ndio imani.
That's the faith.
Haleluya.
Hallelujah.